Kuna mwanafunzi aliaga kwao vizuri, anakuja madrasa. Kufika maeneo ya kati, yule mtoto anashughulika na michezo mingine. Kuna miti inaitwa miarobaini. Akapanda juu yule mtoto, alikuwa ni mtoto wa kike. Bahati nzuri akapata ajali, akaanguka. Kuanguka, ubavu wake wa huku nguo yote ikachanika. Cha ajabu, imenijia taarifa chuoni kwamba nashutumiwa kwamba yule mtoto mimi nimembaka. Kaenda kusema kwao kwamba mimi nimembaka. Kaenda kwao huko analia, anasema ustadhi kanibaka, unaona hivi. Sasa lile jambo lile kwangu nikanichukua kama fedheha kubwa kutokana na hadhi yangu mimi ustadhi, ni kiigizo chema katika jamii, wazazi wananiangalia mimi, wanafunzi wananiangalia mimi. Sasa ilivyonitokea vile, nikaona nimedhalilishwa, na wazazi wenyewe hawakufikiria mbali, kwao ndo wamelivumisha sana.
Mtazamaji wa KTV TZ, hatimaye zile lawama na kunyoosha vidole kila leo kwa walimu wa madrasa kuhusu vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na liwati visiwani Unguja, hatimaye hali imeonekana kuwachosha kwa aibu baadhi ya walimu wa madrasa katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. KTV imezungumza na walimu wa madrasa kuona ni nini mitazamo yao na hatua wanazozichukua katika kukabiliana na tuhuma hizo zinazozuka kila leo dhidi yao. Unajua walichokisema? Wasikilize.
Vitendo kama hivyo kutokezea ni kwamba huwa tu hao sio walimu tu tukasema hivyo, ni mtu kaingia tu baadaye akapo majukumu ya kusomesha, kwa sababu mwalimu asaka mwalimu, kwa sababu anajua yeye kazi yake ni kusomesha, si kumchukua mwanafunzi huyo wa kike au wa kiume kumharibu. Kinyume na hivyo, kwa maana hiyo itakuwa huyo hana sifa ya walimu, walichukuliwa tu akasaidia watu, basi akaingizwa na jambo likisamaka akioza mmoja na ambao wote wameoza, lakini mwalimu asaka mwalimu basi hawezi kufanya jambo hilo. Na tutokezee ni mtihani umetokezea, lakini basi walimu wote sasa huyo au hawana vitendo kama hivyo, hatuchukuli sisi ni walimu, lakini anabebishwa jambo la kwamba wao ni walimu, kwa sababu jambo la kusikitisha, kwa sababu dini yetu sasa tukataza tusikaribie hasa wala takarabu zina, jambo hilo nakaribia ndio unalivaa zina. Hasa wewe kama mwalimu umepewa mtoto umlee tabia nzuri, ili mtoto yule akitoka ndani ya madrasa anakuwa na tabia nzuri, anaambia mwalimu wake, lakini matokeo yake mwalimu huyu anamchukua mwanafunzi anamharibu. Kwa maana hiyo akishamharibu tunaambia mwalimu fulani, lakini ukimwangalia sifa za walimu hana, na pengine asilimia kubwa utakuta matokeo kama hayo yakitokezea, hata usajili wa hicho chuo hata hajasajiliwa.
Fasaha na mantiki ya jambo siku zote humaanisha kitu pale huonekanapo mwanya. Nimezungumza pia na walimu wengine wa madrasa alau tuipate mantiki ya nini kinachopelekea kushamiri kwa vitendo hivi.
Hawa dada zetu au ndugu zetu ndio kichocheo kikubwa cha kitendo hichi, kitendo cha uzalishaji, kwa sababu time nyingi, saa nyingine utaona dada zetu hao wanavaa nguo zilizokuwa kiasi fulani, ukimwangalia inasikitisha. Hasa sisi ni Waislamu na tunajiita Waislamu, lakini mtamwona mtu anavaa nguo hazieleweki na anajiita Muislamu. Alafu muda mwingine utaona mtu anaenda chuoni anavaa nguo zilizokuwa hazieleweki, mabaibu yenyewe yani anamkaba kabisa, hajui kama pia walimu nao ni binadamu, wameumbwa au hawakuchongwa nao, ni walimu nao ni binadamu.
Hatuna thamani. Kwa mfano, unakaa asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kumfundisha mwanafunzi apate kumjua Mungu ili kuipeleka dini yetu mbele. Na mzazi anamleta mwanafunzi chuoni, lakini mwisho wa siku amuhudumii au amfuatilii. Kwa kifupi, hata nguo wanaovaa kutoka kwao haieleweki. Na alafu hata huko majumbani kwao hawahimizwi wanafunzi. Na kinachochangia zaidi dharau, kuonekana kwamba walimu wa madrasa kawaida tu. Na kitu chengine, Hata kama ukiwaambia mfano, maana kuna ile ada kila mwisho wa mwezi wanafunzi wanakuwa wanaleta 2000 2000 kwa niaba ya kumwezesha yule mwalimu kufanyaje, kukaa pale madrasa na kufundisha. Lakini mwisho wa siku lile jambo halitekelezeki. Mzazi mwezi mzima 2000 anaiona nyingi. Sasa kutokana na swala hili, maustadhi kwa kifupi wana hali mbaya, na hili janga ni kubwa, si nyumbani tu, hata huku. Maana hapa nimetolewa kule, nimekuja hapa sasa hivi na wiki, nimekuta changamoto hii, michango haitolewi, walimu wanakaa miezi miwili mitatu ada zao hawajapata. Kwa changamoto ziko kama hivyo.
Wito wangu mkuu ni kwamba jambo la mwanzo likitokeza hili jambo, basi lazima kwanza upatikane ushahidi kamili. Ndio utapatikana. Ukishapatikana kwa ushahidi kamili, basi ni vizuri zikafuata zile sheria. Likishafuata sheria, ina maana mtu atakujengea katika sheria. Anajua sasa mimi zangu jela nafanya jambo fulani. Jambo la mwanzo. Jambo la pili ni kwamba mtu atahadhari kuwachunga watoto wake. Kuachia tu watoto, basi nafika wakati mtoto wako ataharibiwa muda mrefu. Jambo mtoto huyu jambo likishalifanya muda mrefu, mamangu anashangaa na cha mdomo wazi. Jambo la tatu ni kwamba hawa walimu wanaofundisha lazima kwanza mtoto asipeleke hicho chuo cha kufundishwa mpaka ajue hichi chuo kimesajiliwa, na kama kisajiliwa ina maana huyu mwalimu ikitokezea tu ni haki yake, lazima astopishwe kwa sababu si mwalimu, hana sifa ya walimu. Mwalimu mara nyingi yeye anatakiwa awatoe watu katika mashimo, aweke katika njia iliyonyooka. Hasa mwalimu yeye mwalimu kama mwalimu anaingiza watu katika mashaka, wewe si mwalimu. Ni sifa ya elimu hapa haipatikaniki. Hasa mtu lazima mwana mzee kutafuta chuo atajue chuo kimesajiliwa. Mwalimu sifa gani? Zaangalia sifa za mwalimu. Kishajua ni kweli, basi ampeleke mtoto wake. Kinyume na hivyo mtoto wako utamuingiza katika maharibiko na lazima utakuja juta.
Ni miongoni tu mwa maoni na ushauri wa baadhi ya walimu wa madrasa visiwani humo wakizungumza nami kuhusiana na maoni yao juu ya kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji vinavyoelekezwa zaidi lawama zake kwa walimu wa madrasa visiwani humo. Tutumie maoni yako kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.